Nani?
Achia pochi.
Wewe vipi?
Achia pochi.
Wewe issue sio yako.
Achia pochi.
Unamuelewa jamaa? Achia bana.
Achia. Achia.
Babe, katika zile biashara nilizokuambia, wewe umechagua biashara gani?
प्यार एक सफर है, चलो दोनों साथ चले। हो प्यार बहुत मीठा है।
Kula. Si unapenda sana kula wewe? Kula. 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 Shiba, kula.
Love is a journey, let's walk together. Oh, love is very sweet. You and me, it's clear, there is nothing wrong with this. You and me, it's clear, there is nothing wrong with this. What a joy it is to be loved.
Kwa nini unakuwa mbishi? Wewe unataka mwenzio akachapo sasa. Mpe mwenzio hela yake.
Acha apigwe.
Mpe mwenzio hela yake. Shika.
Asante mjomba.
Sawa.
Au ni mimi Jeni.
Nakujua, haina haja ya kujitambulisha, maana sauti yako sio ngeni katika ngoma ya masikio yangu.
Sikia nikwambie kitu mtu. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kunitafuta. Usinitumie SMS wala usinipigie simu. Mimi ni mke wa mtu. Unatakiwa usahau kila kitu kinachohusu mimi na wewe, sawa?
Sio rahisi kama unavyofikiria Jeni. Alafu kwa nini ulishindwa kuvumilia? Kwa nini umechukua maamuzi ya kuolewa Jeni? Kwa nini umeshindwa kunivumilia?
Ulitaka nivumilie nini? Ulitaka nivumilie nini? Mtu kwenye simu hapatikani. Sijui familia yako, sijui ndugu yako hata mmoja. Na pale ulipokuwa unakaa umehama. Unataka nivumilie nini Andrew? Sikia nikwambie. Sitaki mazoea na wewe. Mimi ni Jeni, ila sio Jeni yule ambaye ni Jeni wako. Mimi ni Jeni wa mtu mwingine kabisa. Yes, nina furaha na ndoa yangu. Tafadhali kabisa, naomba usiniletee ugomvi kwenye familia yangu. Umenielewa?
There is nothing wrong with it.
Badman. Badman. Yule jamaa jana alizigua sada.
Lakini kama ningekuwa na wewe, yaani alikuwa ameisha. Ningekuwa na wewe Bob Dede uko pembeni hapo. Alikuwa ameisha mazima. Lakini sio mbaya, ndio maisha, tunapambana tunavyoweza sisi. Sisi ndio watoto wa Mungu wa mwisho. Au unasemaje?
Ah, sasa hilo swala dogo na wewe jamaa. Si ungeniita tu kwani simu ngapi?
Ah, nakupigia simu sijui ile yaani afu simu yenyewe ilikuwa na simu ndogo ikazima, ile simu nyingine nilishauza. Yaani kama ndio mfano ungekuwa ndo kama ananiweza yani na mimi namuweza, tungewezana bila wewe tulikuwa naisha. Sema mwili wake mkubwa. Kwa hiyo lazima ningekuwa na wewe ndio ninge. Ila leo kaisha. Leo kaisha. Kuna boya fulani hivi ambaye mimi nilitembea na mkewe. Kwa hiyo akaanza kutangaza kwa watu. Yaani yeye anashindwa kuniforce mimi mwenyewe. Anasema kuniforce, kuniface. Anashindwa kuniface mimi mwenyewe.
Kufesi wewe mwenyewe.
Kwa hiyo anatangaza kwa watu. Kwa hiyo watu walivyoniambia mimi kabla haja nitafuta mimi nikasema namtafuta mimi.
Kwanza kumsakua wewe.
Kaanza kumtafuta mimi baba. Wewe alipomtafuta mdogo akaja akakutana naye. Kutana naye kaanza kumsikiliza mchikaza. Kaja namuweza babangu. Uweze amini mwanangu, kumbe yeye ndio ambaye ameniweza ningekuwa na wewe. Ah. Hapo unajua mtu wa ofisini, yani mtu fulani hivi wa ofisini, yani anavaa suti tu hivi. Mwepesi tuseme kwa sababu ana mwili mkubwa. Sasa ungekuwa wewe pembeni.
Na wewe.
Kwa hiyo ila mimi nakubali, hamna shida. Kaa kimya. Twenzetu.
Mwizi, mwizi, umeniibia pochi yangu.
Pite.
Wamenichukulia pochi yangu huko huko.
Wamekimbilia.
Wezi, wezi, wezi.
Naomba pochi. Naomba pochi. Achia, naomba pochi.
Oya. Oya, unifanya styling si ndio?
Naomba pochi. Naomba pochi.
Oya, mkwambia achia. Oya, achia. Achia.
Naomba pochi.
Oya, wewe nani? Oya, wewe vipi wewe?
Achia pochi. Achia pochi babu.
Oya, issue sio yako yo.
Achia pochi.
Unamuelewa jamaa? Achia bana. Oya.
Achia. Achia.
Mwizi, jamani, wenzangu, mwizi.
Achia. Twenzetu.
Andrew. Jamani Andrew, umeumia?
No.
Wamekata na kisu?
Hapana.
Basi tuende hospitali.
Kidogo.
Pole. Damu zinatoka nyingi lakini.
Niko sawa. Hapana, shika pochi.
Tuende hospitali. Pole. Pole. Asante. Pole sana, asante.
Kila kitu kipo. Vitu vyako vipo vyote? Vipo vyote?
Yeah, viko vyote. Pole, tuende hospitalini.
Unashangaa? Huu upepo ni mdogo sana na utaendelea kuvuma. Si unajifanya msamaria mwema sana. Usamaria mwema wako umekuponza. Ni nani aliyekuponya huo mguu wakati mimi nilikung'ata na nilitegemea tayari umeshakufa? Niambie ni nani?
Wewe mtoto, mbona sikuelewi? Wewe ni nani? Wewe si nilikuacha unagombana na mwenzio kule. Hapo umefika fikaje?
Wewe mbwa. Tangu lini ukala kwenye sahani ya udongo? Wewe unajijua hali yako, sio ya sahani hizi. Tangu lini umechota chakula kwenye sahani ya udongo? Mbwa kama wewe ule sahani ya udongo kwenye sahani ya udongo, alafu hii sahani nani atakula nayo tena? Vyombo vyako vya plastiki hujaviona? Hujaona vyombo vya plastiki? Kama vilikuwa vichafu ungechukua vile vya kuku kule nje ukachotea chakula ukala. Hiyo ndio hadhi yako. Hii sahani ungeidondosha. Kwanza umeitoa toaje? Na huu mkono wako huu. Ungeangusha hii sahani ingekuwaje? Kwa mimi ningepigiwa kelele kwa ajili yako. Vile vyombo vya plastiki hujaviona? Kama vilikuwa vichafu kuna vile vya kuku ulikuwa umeosha asubuhi. Ungechukua ungewekea chakula. Dakika chache nimetoka tu. Kwanza nani amekuruhusu kuchota chakula jikoni bila ruhusa yangu? Wewe ninaongea na wewe. Nani amekuruhusu kuchota chakula jikoni? Wewe baba ni mroho. Yaani wewe baba una tamaa, unakaa tu ni TV kila saa. Lakini kila saa unasikia njaa. Tunaofanya kazi tusikie njaa. Na wewe uliokaa tu kila saa unasikia njaa. Una shida gani wewe? Nimeuliza kwa nini umechukua hii sahani? Je, katika kutembea na hilo mguu lako haya ungemwaga sahani ya watu ingevunjika. Sasa wewe naona una uroho sana wa chakula wewe. Unapenda kula sana. Wewe baba umenichoka. Sasa unapenda kula. Si unapenda sana kula wewe? Kula. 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 Shiba kula. Unapenda kula sana. Kula. Ungenisubiri ungepungukiwa nini? Unachukua sahani za watu, mimi nilete matatizo. Kula.
Shikamoo mjomba. Vipi dada?
Safi.
Mbona mmemwaga chakula?
Hapana dada, hatujamwaga chakula. Isipokuwa mjomba nilikuwa kule jikoni na nilipotoka nje kidogo naona alisikia njaa. Kwa hali yake, kwa sababu haongei, naona akajichotea chakula. Sasa alipobeba hii sahani naona kwa mkono wake imeleta shida kidogo. Alipofika hapa akashindwa kunani, naona alisogeza meza. Yaani hata hii sahani hapa ilishindwa tu kuvunjika kwa sababu ya kapeti. Kelele za sahani ndo zimenitoa ndani. Niliposikia imedondoka sasa ndo ngaja nikamkuta mjomba, naona alishindwa kunani mkono labda ulileta shida.
Pole sana mjomba. Pole sana mjomba. Siku nyingine ukiwa unahisi njaa usiende kujipakulia chakula mwenyewe jikoni. Mwite dada akupakulie. Sawa mjomba? Dada, naomba ukampakulie mjomba chakula. Huenda anahisi njaa sana.
Sawa dada, hamna shida. Nitaenda kumpakulia maana hata sasa hivi tu vile tumeniwahi. Nilikuwa naenda kumpakulia. Huyo ni sawa tu na mjomba pia kwangu. Sio na wasiwasi.
Sawa. Sawa dada. Mjomba, nimekuja na zawadi unayoipenda. Ngoja nipeleke pochi ndani afu nikuletee, sawa?
Samahani mama. Namtafuta huyu mtu, ushawahi kumuona?
Hapana, hata simfahamu binti yangu. Yaani mtu ni mgeni kabisa machoni mwangu.
Hujawahi kumuona mitaa hii?
Hapana kabisa, huyu mtu ni mgeni machoni mwangu.
Sawa, asante.
Haya mwanangu.